Ni mahafali ya 19 ya Chuo Kikuu cha Mtakatifu Agustino kilichopo Malimbe jijini Mwanza, ambapo wahitimu 2124 wamehitimu masomo yao na kutunukiwa astashahada, stashahada na shahada mbalimbali kwa mwaka huu wa 2017. Katika mahafali haya yaliyofanyika kwa siku mbili mfululizo kuanzia Ijumaa Disemba 8, mgeni rasmi Askofu Mkuu wa Jimbo Kuu Katoliki la Mwanza, Mhashamu Baba Askofu Jude Thaddaeus Ruwa'ichi, anatoa neno kwa wahitimu.
Wapendwa wahitimu wetu, mnapohitimu leo hii, jiulizeni kuwa mtaifanyia nini Tanzania, hasa katika kupania kutatua tatizo la ajira na matatizo mengine. Ili nalisema nikijua kwamba kuna fikra iliyotawala kwamba nikishamaliza kusoma nitaketi ningojee nipewe ajira. Ukifanya hivyo utakiona mwenyewe. Ninawaalika mkamwe mstari wa mbele katika kutumia elimu mliyopata, sio tu kutafuta ajira, lakini pia kuhakikisha kwamba mnakuwa wabunifu, mnatumia elimu yenu kuibua na kubaini mbinu mbadala za kujiajiri na kuajiri wengine.
Naye mkuu wa Chuo Kikuu cha SAUT Dr. Thaddeus Mkamwa anatumia mhadhara huu kueleza mikakati endelevu ya chuo hicho.
Katika kuhakikisha kwamba SAUT inatoa elimu bora nchini, chuo chetu kina mkakati endelevu wa kila miaka 5. Kati ya malengo makuu yanayoainishwa katika mkakati huo ni kuongeza idadi ya udahili katika chuo chetu na vyuo vishiriki ili kufika wadahiliwa 30,000 kufikia mwaka 2020. Kwa sasa SAUT na matawi yake ina wanafunzi takribani 20,600. Idadi hii ya wanafunzi wa elimu ya juu tunaitazama kama idadi ya watu ambao wana chachu na ari ya kujiendeleza ili waweze kufikia uchumi wa kati katika Tanzania ambayo inalenga uchumi wa viwanda. Ndoto ya kuwa Tanzania ya viwanda itakuwa ya kweli kama serikali itafanya kazi bega kwa bega na watoaji wa elimu ya juu kutoka katika sekta binafsi. Malengo mengine ni kuongeza idadi ya fani za kitaaluma ambazo zitakuwa zinajibu mahitaji ya walengwa. Kumbe tunachofanya, Kiingereza tunasema tunafanya diversification of academic study programs and introduction of demand driven programs. Tunajitahidi pia kuboresha mikakati yetu na kuwasaidia wanafunzi kifedha kwa kutoa scholarship na misaada mingine inapowezekana. Na katika hili kwa sasa tunatoa scholarship kwa wanafunzi wa utalii wale wanaochukua tourism and hospitality management. Scholarship hizo zinafikia thamani ya shilingi milioni 100 kwa mwaka. Nia yetu ni kuboresha sekta hii ya utalii ambayo tunaona kwamba haijapewa kipaumbele licha ya kwamba inaweza kuwa sekta muhimu na endelevu kwa sasa katika nchi yetu. Napenda kuchukua fursa hii kuwaalika wanafunzi wote ambao wanatarajia kusoma katika Chuo Kikuu cha Mtakatifu Agustino kutumia nafasi hii ambayo huwa tunapotoa matangazo tunapata wanafunzi wachache kugombania scholarship ambazo zinapatikana.
Katika mahafali haya wahitimu 224 wameshindwa kuhitimu masomo yao kutokana na sababu mbalimbali ikiwemo za kitaaluma pamoja na ada, huku baadhi ya waliofanikiwa kuhitimu masomo yao wakiahidi kutumia vyema malezi na elimu walioipata katika kukuza uchumi wa taifa kupitia azma ya Tanzania ya viwanda. Kutoka Chuo Kikuu cha SAUT jijini Mwanza, naitwa George Binagi.